Hujambo na karibu katika kipindi hiki kinachoangazia uandishi wa insha. Insha huwa mojawapo wa sehemu zinazotahiniwa katika viwango mbalimbali vya elimu, haswa katika somo la Kiswahili, na huwa na mchango mkubwa kwa alama za jumla ambazo atakazozipata mwanafunzi. Hivyo basi ni vyema kujiandaa vizuri na kumakinika wakati wa uandishi wa insha ili kuepuka makosa yanayofanywa na baadhi ya wanafunzi. Ili kuandika insha bora, kwanza kabisa mtahini ni lazima au sharti awe mwenye nidhamu. Nidhamu hapa ni kwa kuzingatia maagizo aliyopewa. Baadhi ya maagizo huwa ni yafuatayo. Kwanza ni kuwa insha lazima iandikwe kwa lugha ya Kiswahili. Hii ina maana kuwa maneno yote ambayo yatakuwa katika insha sharti yawe kwa lugha ya Kiswahili. Maagizo mengine huhusu urefu. Urefu aghalabu mtahiniwa ataulizwa insha isipungue ukurasa 1.5. Hivyo basi katika maandalizi ni vyema anayejiandaa kuzoea kuandika insha ya urefu wa ukurasa 1.5 au zaidi, ila insha isipungue urefu huo. Aidha, mtahiniwa anastahili kufahamu aina za insha zinazotahiniwa anapojiandaa kwa mitihani mbalimbali inayohusu uandishi wa insha. Aina ya kwanza ni insha za mdokezo. Insha za mdokezo huwa ni za aina mbili. Kuna mdokezo wa awali na mdokezo tamati. Mdokezo awali hutolewa mwanzoni, ilhali mdokezo tamati, kama neno lenyewe linavyoashiria, huwa mwishoni mwa insha. Mfano wa mdokezo awali ni pale unapoambiwa andika insha itakayoanza kwa maneno yafuatayo. Kisha unaweza pewa pale maneno. Kwa mfano, nilisubiri siku hii kwa hamu na gamu. Kwa hivyo pale umepewa vidokezo tu ambavyo vinastahili kukuelekeza kuendelea na insha hiyo. Mfano wa mdokezo tamati, waweza ambiwa maliza insha kwa maneno yafuatayo, kisha ukapewa maneno. Kwa mfano, niliwashukuru sana walimu na wazazi wangu kwa mawaidha yao ambayo yalikuwa yamenifaa. Iwapo utapewa mdokezo tamati, lazima uhakikishe kuwa insha yako inakamilika kwa maneno yale ambayo umepewa. Kwa sababu iwapo insha haitakamilika kwa maneno yale, basi utakuwa haujajibu swali. Insha nyingine ni insha za methali. Insha za methali humhitaji mwanafunzi kuandika kisa kinachooana na methali husika. Methali ni za aina mingi. Kwa hivyo tuna methali ambazo zinakashifu, zinazoonya, zinazohimiza watu na kadhalika. Ila kwa kutegemea methali ambayo mwanafunzi atapewa, ni vyema aangazie pande zote mbili. Kwa mfano, methali mpanda ngazi hushuka. Methali hiyo ina pande mbili, sehemu ya kupanda ngazi na sehemu ya kushuka. Hivyo basi katika kuandika, mwanafunzi anahitajika kuzungumzia pande zote mbili, kuonyesha jinsi muhusika ama wahusika kwenye kisa fulani walivyoweza kupanda ngazi. Kwa hivyo pale tunaona maisha yalikuwa ni mazuri, kuna faraja, mafanikio, Kisha upande wa kushuka mwanafunzi aeleze jinsi ambavyo mambo yalibadilika. Kwa hivyo mikosi na misiba ikaanza kuibuka na yule ambaye alikuwa ananawiri ghafla anakuwa kwenye balaa au mwenye matatizo mengi. Insha nyingine ni insha za maelezo. Insha hizi huhusu maelezo yanayorejelea au kuhusu jambo fulani. Kwa hivyo pale mwanafunzi anastahili kueleza tu au kutolea maelezo ya jambo ambalo ameulizwa. Kwa mfano, mwanafunzi anavyoulizwa eleza namna ya kupunguza ukame. Kwa hivyo pale anaeleza hatua moja baada ya nyingine, jinsi ambavyo ukame waweza punguzwa. Au mwanafunzi akaulizwa eleza umuhimu wa miti. Kwa hivyo pale mwanafunzi anatolea maelezo kuhusu umuhimu wa miti. Umuhimu wa kwanza anaeleza, umuhimu wa pili anaeleza, hadi anavyomaliza na kadhalika, kwa sababu insha za maelezo zaweza husu vitu vingi. Insha za mwisho ambazo wanafunzi hutahiniwa ni insha za kiuamilifu ama zile zinazoitwa za mtindo maalum. Za mtindo maalum kwa sababu kila mojawapo wa insha hizi huwa na sura maalum. Kwa hivyo unapoangalia insha hizi kila ina upekee wake kwa jinsi ambavyo itaandikwa. Kwa mfano tuna hotuba. Unapotazama sura ya hotuba itatofautiana na sura ya barua rasmi, vilevile itatofautiana na sura ya barua ya kirafiki. Kwa hivyo insha hizi ni za mtindo maalum kwa sababu kila moja wao una mtindo wake maalum. Kwa mfano hotuba unapoanza, unaanza kwa kutambua itifaki, wale waliohudhuria kwa kurejelea vyeo vyao. Kwa mfano, huwezi ukaanza na wanafunzi, walimu, mawaziri kisha rais. Lazima utaanza na yule aliyo na cheo cha juu. Kwa hivyo unapoandika hotuba utaanza na rais, mawaziri, walimu na wanafunzi. Hamjambo. Ueleze yale unayoeleza, hotuba inahusu nini, na uje kule mwisho unapokamilisha unatoa shukrani haswa kwa kuwashukuru wale waliofika. Huo ni mtindo wa hotuba. Unapoangalia barua rasmi kuna mtindo wake. Barua hiyo itakuhitaji uwe na anwani mbili. Anwani yako wewe unayeandika, anwani vilevile ya yule unayemwandikia. Kisha uandike yahusu nini. Kwa hivyo barua ile unaandika ni kuomba ruhusa, kuomba msamaha, kuomba kazi. Kwa hivyo pale unaweza andika ya kwa kurejelea yahusu, mint kumaanisha mintarafu, au ku kwa kifupi kumaanisha kuhusu. Kisha unaeleza yale unayoyaeleza, na ikumbuke kuwa kwenye barua rasmi moja kwa moja unaenda kwa kile unachokizungumzia. Kwa hivyo hatuna kujuliana hali, tofauti na kwenye barua ya kirafiki ambapo anwani itakuwa ni moja yako mwandishi peke yake. Kisha pale tofauti na barua rasmi waweza mjulia hali yule ambaye unamrejelea, kama ni dada, rafiki, shangazi. Kwa hivyo unaweza mjulia hali, ukamsimulia yale yote ambayo yanatukia nyumbani, tofauti na kwa barua rasmi. Tofauti nyingine kwa barua rasmi na barua ya kirafiki ni jinsi ambavyo tunahitimisha barua hizi. Unapohitimisha barua rasmi utasema wako mwaminifu, uwe na sahihi yako pale na jina lako. Tofauti na barua ya kirafiki ambapo unapohitimisha utaenda tu wako mpendwa. Mpendwa kwa sababu kuna kule kuzoeana, ni rafiki, jamaa, kwa hivyo kuna kule kuzoeana. Mpendwa na jina lako, hatuna sahihi tofauti na ilivyo kwenye barua rasmi. Kwa hivyo insha hizi, barua, hotuba, unapata kuwa zina mtindo unaotumiwa kwa kila mojawapo. Kwa hivyo natumai yale yatakufaa unapojiandaa kwa mitihani mbalimbali inayohusu uandishi wa insha.